Bit of politics where Kwale's 2027 gubernatorial race is beginning to take shape after former Agriculture Principal Secretary Professor Hamadi Boga and Bandari Maritime Academy Chairperson Engineer Lughanzi Chai agreed to work together ahead of the next general election. The two leaders, who both contested the seat in 2022, say their alliance is aimed at mounting a strong challenge against Governor Fatuma Achani. Speaking in Diani, the pair expressed confidence that their partnership would offer Kwale residents an alternative leadership agenda that is focused on development.
Kwa sababu sisi nguvu sawa, nia moja, watu wa moja, nia yetu ni kuunganisha watu wetu. Kwa hivyo yule atakayepewa kipaumbele cha kupeperusha bendera mkubali, kwa sababu hatuwezi sote kuwa gavana, lazima mmoja itabidi awe deputy governor. Lakini ugavana huu na udeputy huu utakuwa kama ule wa Mwai Kibaki na Raila Odinga, nusu mkate. Muhimu ni kule kuwatendea kazi wa Kwale na kuhakikisha kwamba zile hali ngumu ambazo zinawakumba tumezikabili na tumezimaliza, na Kwale inakuwa kipaumbele.
Kutokuwa kwa mipango ya kuhifadhi maji ndio imefanya tunazidi kuwa na shida, hatuwezi kulima vizuri na hatuna maji masafi. Kukosa mipango ya serikali ya ugatuzi ambayo imechukua miaka 14 ndio inatufanya kufikia hivi sasa hospitali zetu ziko hali mbaya. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo yanazidi kutupatia msukumo, na mimi nikiwa na ndugu yangu Profesa Hamadi tuko na nia moja ya kuikomboa Kwale.